Freddy, huyu mtu anafaa atolewe hiyo kofia yenye ako nayo kwa kichwa, sababu hiyo majigambo yenye iko na huyo mwanaume si bure. Huyo mwanaume bado kuna powers zimebaki. Huyo mwanaume ukimwangalia hiyo kofia ako nayo na hiyo necklace yenye imefichwa na hiyo kofia, inaweza kuwa ndio inampea hiyo nguvu ya hiyo majigambo. That why anakuona ukiwa kitutu kidogo mbele zake. But the happiness I have is that David alitumia tu jiwe tu moja kumuua Goliath, kummaliza Goliath. So nikiangalia Bravo na nikiangalia Senior Dave, I can see the story of Goliath and King David. Saizi anajigamba sana. Before yeye ndiye alikuwa anatusi Senior Dave, ndiye alikuwa anatesa Senior Dave. The same Dave yenye the Senior Dave anasema that alikuja pale akaacha amemtenda kitendo ambacho Senior Dave alikuwa amebakisha madakika ndio aweze kuisha, lakini Mungu na yeye akaweza kumsecure Sababu bado ako na haja na Senior Dave. Hii ni lion yenye ilikuwa inaguruma ikiwa kwa msitu. Akisimama kwa msitu hivi anaangalia kichaka yote venye anataka, lakini leo hii amekanyanga kwa yule Senior Dave mwenye alikuwa na dharau, na the same same majigambo ako nayo, vyenye tu hizo nguvu zake zimeisha, hata hiyo majigambo itaisha. Hiyo majigambo itaisha. Sababu guys, when I look at this man, inanikumbusha mbali sana, inanikumbusha a lot, a lot, a lot about this man. Sasa yani anaulizwa kitu anajibu na parables. Anataka kuonyeshana venye yeye amesoma sana, yani yeye ndiye amesoma, yani yeye ndiye anajua those parables. Ati muanze kuandika eulogy zenu, labda anaangalia anaona kifo chake kiko karibu. Huyo mtu kuna powers bado ako nazo, lakini atuogopi sababu before alikuwa anatumia zile vitambaa za rent, before alikuwa anatumia manyoya za kuku, ndizo zilikuwa nguvu zake. Saa hii hana. So anashangaa niliweza kufika kwa mikono ya hawa watu waje. So tukimwona hapo akisema oh, andika eulogy, oh, inatutia wasiwasi sababu huyu mtu kama anaweza ponyoka hapo kidogo tu, ama akuwe hiyo kofia na hiyo necklace ndiyo nguvu zake, zikuwe kule kwenye zinatengenezewa, bado mchawi wake yako kazi. Anaweza fanya vibaya sana. So bado niko na ile uoga guys, bado niko na ile uoga. Hata kama huyu mtu ameshikwa, still I have that fear. Still niko na ile uoga ya kukaa nikijiuliza huyu mtu kama anaweza ponyoka hapa, what can happen? Ni nini kinaweza fanyika? Mambo ingine ni weird, mambo ingine inatutia wasiwasi. Yani ako na madharau ingine ya hali ya juu. Nilikuwa nasikiza sana nisikie hiyo parable wanapea Freddy hapo ya kusema sijui mbwa, sijui shepherd. I was really waiting to hear that sentence, lakini guys sijasikia kitu. Hata Freddy mwenyewe hakusikia anything. Yani ako na parables, anajigamba yani. Anaona ana own dunia. Anaona that he is a lion. Akashindwa alikuwa kwa kichaka as an unseen man, but sahi I say like Freddy, he is seen untouchable. Mbona asijiulize what happened? Ama akiwa hapo anafikiria Charles atakuja kumuokoa. Charles mahali yako anajua amejificha, hata hawezi toa hadi kichwa, sababu anajua hata yeye akishikwa hivi hatalipia. But for me, I'm fearing, what about the house girl? What about the house manager of Senior Dave? Ako wapi na ni nini kitaendelea? So mambo ingine guys inatutia wasiwasi. Tusione ameshikwa tukakaa sasa tumefurahia. Huyu mtu anatutia uoga. Huyu mtu hata tukimuona akiwa hapo anatutia uoga sana.
Sababu hii ni gaidi fulani, yani ni shetani mwenyewe. This is Goliath. Shetani mwenyewe ndiye huyu. Kama mnatakanga kuona shetani ndiye huyu. Lakini Mungu wetu akatuonyesha that hata kama a human being anaweza own nguvu zinatoshana aje, our God is still great. Mungu wetu is a conqueror. Mungu wetu ana control hizo nguvu zote, sababu were it not for God, huyu mwanaume hangeshikwa. So guys, bado tuzidi kuomba. Senior Dave, roho yako inafaa kuwa inahuzunika. Huyu mwanaume kama ako hai mpaka saa hii, tunajua hawezi uawa sababu ya investigations, but for me nakaa nasema afadhali huyu auawe tupate mwingine mwenye ataweza kutuelekeza. Afadhali huyu auawe tupate Charles. Charles akuwe sasa ndiye ako mikononi mwa serikali, hii gaidi tukijua haiko. Sababu hii gaidi hata kuongea kwake, hata matendo yake inatutia wasiwasi. Mimi guys, sijui kama nyinyi mnaona hivyo. Mimi sijui kama mko na hiyo wasiwasi, sijui kama mko na hiyo uoga. Mimi mwenyewe niko nayo. Mimi sijui kama mko na hiyo uoga ama ni mimi tu. Mimi hadi nikiwatch huyu mtu akiongea hapo namuona, yani namuwatch na uoga. Niko na uoga ingine ya huyu jamaa, sijui ni kama ya nini. Nahurumia Senior Dave, nahurumia Freddy. So guys, hapa tunahitaji maombi, hiyo kofia itolewe, hiyo necklace itolewe, sababu labda ndizo zinampea hiyo kiburi, labda ndizo zinampea hiyo nguvu. You never know, guys. So Freddy and Senior Dave, hiyo gaidi toeni hiyo kofia, toeni hiyo necklace. Na angaliwa hata kwa mwili kama anaweza kuwa ako na kitu ingine, aidha amewekwa. Sababu hizo nguvu sijui zinaekangwa mpaka wapi. So guys, nawapenda sana tena zaidi. Let us meet to the next video. Nawapenda sana, bye.